Lakini ajenda ya lishe ikipigana vizuri na tukaifanikiwa, ni dhahiri tunakwenda kuandaa vijana ambao watakuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu. Na mimi huwa nashanikiza kila siku, natamani kuona watu wa Dodoma, vijana wa Dodoma tunawaandaa vizuri kushiriki kwenye uchumi wa makao makuu ya nchi. Kwa ili hiyo itokee miaka 10 20 ijayo, kwa nafasi ambazo tuko nazo kwa sasa, mchango wetu ukielekeza vizuri kwenye lishe, maana yake tutakuwa na watoto ambao watakuwa ni fast learners madarasani, lakini changamoto za athari za ukuaji wao kutokana na changamoto za lishe ikiwemo kichwa kikubwa, mgongo wazi, utapiamlo, ukondefu na kadhalika, wakiepuka, tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia wakue sawa wakiwa na afya njema, na kwa hiyo watakuwa na uendelevu mzuri pia kwenye masomo. Mheshimiwa viongozi, nyinyi mmefika hapa, kikao kinaanza saa 8, lakini mlianza kwa chakula kwa sababu tangu asubuhi mlikuwa na majukumu mengine mbalimbali. Kwa hiyo jihoji katika umri wako huo na kilo zako hizo 60, 70, 80, ndio? Kakivuka tu ka lunch, kiingia darasani hapa, kiingia kwenye kikao kama hichi, miayo hapa ingekuwa mingi, ingawa jambo linaingia huku linatokea. Au nakosea ndugu zangu? Uchangiaji wala usingekuwa active kama ambavyo tunaona sasa hivi. Sasa jiulize kwa mtoto mdogo inakuwaje na anapokea maarifa. Wewe tunafanya kikao, baada ya hapa hakuna mtihani wa kuandika na kufaulu, si ndio? Ni umepokea, umeandika, baadaye utatoa maelekezo kwa wenzako na kadhalika. Yeye anatakiwa asome, lakini amsikilize mwalimu, aelewe, kuna wakati afanye mtihani, afanye majaribio na kadhalika. Sasa nadhani uhitaji wa chakula kwao ni mkubwa zaidi kuliko pengine sisi. Ndio maana nasema kwa kusisitiza ya kwamba hebu tuone hili ni zaidi ya maagizo ya maelekezo. Tuone kabisa ni wajibu wetu na ni dhamira yetu kwamba kizazi hichi kipo kwenye mikono yetu. Hebu tutoe mchango wetu kwa kiwango kikubwa kabisa kufanikisha ajenda ya lishe. Kama pia namna ya kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ajenda hii ya lishe ameikamata kindakindaki, na sisi kama makao makuu ya nchi tuna wajibu mkubwa kabisa wa kuona ya kwamba hatufeli, ili mkoa tuutoe kimasomaso. Changamoto za lishe nadhani tuko asilimia 30 na ngapi sasa hivi? 33, sijui 30, ilishuka kutoka asilimia 30, lakini bado tungetamani tuwe chini kabisa, tuwe chini kabisa ya hapo. Kwa hiyo tukafanyia kazi tuliokubaliana, na nisisitize sana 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 ushirikishwaji. Agenda hii tusishike peke yetu kama watendaji wa kata, kama waratibu wa lishe, maafisa lishe, no. Lazima iwe na wadau wengi wa kushirikishana nao.